Zaidi ya wajumbe 5,000 wamekusanyika jijini Nairobi kutathmini hatua ambazo taifa limepiga kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora na nafuu za afya tangu kuanzishwa kwa mageuzi ya sekta ya afya humu nchini. Rais William Ruto aliongoza ufunguzi rasmi wa mkutano wa afya wa humu nchini mwaka 2026 unaofanyika kwa siku mbili kwa kituo cha kimataifa cha mikutano cha KICC. Amesema Kenya imepiga hatua katika jitihada za kufanikisha huduma za afya kwa wote. Hata hivyo, Rais William Ruto amesema bado kuna mapengo yanayohitaji kuzibwa ili kulinda mafanikio yaliyopatikana na kuhakikisha mustakabali bora wa vizazi vijavyo.
So here we have a
AI system.
The National Hospital Insurance Fund, born in 1966 and governed by the 1998 Act, had long since been overtaken by the structure of our economy and dynamic social needs. So, Your Excellency, when you brought this agenda to the House of Parliament in your administration, you found an already convinced Parliament.
Kenya has built a serious foundation on that standards. New legislation on social health insurance, primary health care, digital health and facility improvement financing.
Digital health is the backbone that holds much of this architecture together. The old system was not only inefficient, but its opacity created opportunities for people to profit from its weaknesses. And we all know reform is not an event. It is a continuous journey of closing the distance between the promise we made and the experience of every Kenyan who seeks care in all our facilities. Universal health coverage is one such promise. For years, Kenya lived with a contradiction we should never have accepted, that access to health could depend on the size of a citizen's wallet.
Na mbunge wa Ndia George